Sharing is caring, kunishirikisha na mimi nimeona ndugu yenu niko hapa, nimefarijika sana. Karibuni Kisarawe iko salama huku, hata panya hata wasumbua, kwa sababu ulinzi uliopo sio wa mchezo. Msije mkaogopa, huku hata nyoka hamna. Ni sehemu tulivu nzuri sana ya faraja, ambayo hata siku nyingine njooni mkae hapa, na hii ndio sehemu pekee unaweza ukanena neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ni sehemu ambayo ni asili, ina baraka. Hii miti ukiona inavyonawiri hailishi chochote, ni uoto na baraka zake Mwenyezi Mungu. Ni sehemu iliyochagua nzuri kabisa. Niombe sana sana, kutoka hapa, kile ambacho mmejifunza, kile ambacho mmejadiliana, mkakiishi. Nendeni mkawe mfano katika jamii, nendeni mlieneze neno lake Mwenyezi Mungu, nendeni mwe mabalozi bora kabisa wa Bishop Kitura. Wengi wengine lakini mmemuona, mmesali naye, wengine wanamsikia, lakini ninyi ndio mtakuwa mabalozi wake. Na ni kwa nini mnamkumbuka? Kwa sababu katika maisha yake aliandika historia nzuri katika maisha yake. Nasi leo yako na matendo unayofanya ndiyo mwelekeo wa maisha yako. Matendo ambayo unayatenda sasa hivi ndio itakuwa historia katika watoto wako, ndio itakuwa historia katika familia yako, ndio itakuwa historia katika jamii yako, ndio itakuwa historia katika sehemu unayokaa. Unaweza kuwa unahubiri neno, nimesimama hapa, huyu si huyu anaongea maneno ya Mungu, lakini mbona sikia juzi amebaka. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema neno, lakini moyoni watu wanajua huyu anayosema ndo anayeishi. Kwa hiyo ndugu zangu, yale tunayotamka kutoka moyoni, na jamii iwe inaona kabisa huyu alistahili kusema neno lake Mwenyezi Mungu. Tunajua katika maisha yetu sisi ni vijana katika harakati za utafutaji sana, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapita kwenye mwenendo ambao sio mzuri, lakini usiache kutubu sana. Chochote ambacho unakifanya katika jamii yako kinaandika historia njema au mbaya katika familia yako, inaandika historia njema ama mbaya katika maisha yako, inaandika historia njema ama mbaya kwa kanisa lako. Ukifanya kosa moja hapa, watasema vijana wa Lutheran wale KKKT, kawaida yao ndio walivyo. Mmoja.